Mji wa Isinya katika kaunti ya Kajiado umerekodi visa vingi zaidi vya watoto walio na tatizo la utapiamlo. Kulingana na takwimu kutoka hospitali za eneo hilo, jumuiya ya watoto 500 wamethibitishwa kuwa na maradhi yanayosababishwa na ukosefu wa lishe bora kila mara, na mmoja kati ya watatu hufariki.
Hospitali za kaunti ya Kajiado zimerekodi ongezeko kuu la watoto wanaopata matatizo ya kiafya kutokana na utapia mlo. Kulingana na wenyeji wa maeneo haya ya Kajiado, huenda ukosefu wa lishe bora hasa kwa watoto walio na chini ya umri wa miaka 5 ndio umesababisha hali hii, wazazi wengi wakiwa hawana uwezo wa kumudu gharama ya vyakula vyenye madini yanayohitajika mwilini.
The past, from January up to date, we've gotten 500 children, and out of the 500, we have 48 children who are malnourished.
Kitongoji duni cha Majengo katika mji wa Isinya kinaongozwa kwa kesi kama hizi, huku kinakiliwa kuwa watoto watatu hufariki kila baada ya miezi 2 kila mwaka.
Amekataa kutoka.
Sababu kuu iliyotolewa kupitia takwimu hizi ni wazazi wengi kuwaacha wana wao katika vituo vya watoto kwa malezi wanapokwenda kazini, watoto hao wakikosa kupewa chakula cha kuwatosha.
Wakati ile analeta mtoto anamleta bila manguo, bila chakula. Saa ingine anaweza leta uji, yani ile amekoroga na mahindi. Sasa ni hiyo tu.
Washikadau wa afya wametaka wazazi katika maeneo haya kupokea mafunzo kuhusu lishe bora na vile vile kusaidiwa katika kuwalisha watoto hao. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.